Mume wangu.
Safi, mambo vipi? Shwari.
Naona umerelax tu hapo. Unashinda hata kwenda kwenye vibarua, angalia hapo wote kule, unaona? Angalia. Eh? Unashinda hata kwenda kule ukawaomba hata kazi kidogo kweli?
Sikiliza mke wangu, wewe nenda kapambane na mimi naenda kupambana. Shida iko wapi?
Unapambana saa ngapi?
Unataka majaza majirani?
Umekaa hapo muda wote toka saa ngapi? Majirani ya kupambana naenda kupambana.
Napambana.
Wewe kila siku tunapigizana kelele hapa na shilingi 50,000 tu.
Eh.
Mwenye nyumba kila siku anakuja hapa. Unafurahia hiyo?
Ah.
Eh? Unaishi kwa majirani.
50 50 50 kitu gani?
50 kila siku mwenye nyumba, kila siku mwenye nyumba anakuja, kila siku unasema tutalipa tutalipa.
Tutalipa.
Kweli mume wangu, kweli?
Tutampa tu mke wangu, usijali wala nini.
Tutampa lini? Kwa hiyo unaiona hii 50,000 ni ndogo eh?
Ah. Ndogo sana bwana 50,000 bwana.
Haya, ilete sasa kama ipo.
Wewe nenda kapambane na mimi tutapambana, tutalipa.
Aya, mimi naenda.
Haya poa mke wangu.
Baadaye basi.
Fresh.
Aya.
Wanawake wengine bwana, miayusho kweli yani. 50,000 tu. Vitu vidogo wana mind 50 50. Watu wanadaiwa milioni na watu waongee ongee.
Jamani wa sambusa, sambusa. Wala wa sambusa. Sambusa, sambusa jamani nauza. Jamani wa sambusa, sambusa. Wa sambusa jamani nauza sambusa. Jamani sambusa, sambusa.
Kwa Kibimbi, njia panda ile pale.
Eh. Eh.
Mwanangu mimi sasa hivi naelekea hivi. Sielewi mwanangu, nyumbani na matatizo, mtoto wangu anakuwa ile wiki anachoumwa mara anaumwa hiki, yani sielewi, matatizo juu ya matatizo. Sijui nifanyeje maisha haya mwanangu.
Oya Kibe, maisha mbona yamekuwa magumu sana mwanangu.
Wewe acha tu.
Nimetoka kugombana na shemeji yako sasa hivi. Kisa 50,000.
Shemeji yangu huyu.
Eh. Yaani shida 50,000 tu ya mwenye nyumba.
Na mwanangu ulivyokuwa bonge ya baba
Oya, kaongea mambo mengi.
bwana.
Hatari. Mambo mengi kichwani. Oh, wenzako naona anafanya kazi site. Sio nini? Mimi eti mumie mponge hiyo, yani bebe tofali rafiki yangu kweli.
Hali cha msingi ni kuhangaika, ni kutafuta pesa ilipo, tutatue matatizo yetu.
Eh.
Bila hivyo ndugu yangu, ndio haya hayo nashangaa shemeji kachukuliwa na mtu mwingine. Ndio.
Ah, kawaida tu senye buba milioni 2 3 tunaishi nazo.
Kweli, ila sasa hivi mwanangu mimi sikuficha. Kila mmoja ashinde mechi yake. Hali imekuwa ngumu. Yaani tujitahidi sana kuhangaika huku na huku, kutanua wigo. Tuwashirikishe sana marafiki zetu. Na marafiki wenyewe kila ukiwashirikisha bado vidonda vile vile. Basi sikiliza bwana, mimi sasa hivi kwa niingie hivi.
Oya.
Nakunja hapa kama nilivyokuambia pale njia panda, mimi nanyoka hivi.
Wewe mwenyewe unaenda hivi hivi mwanangu.
Kwanza hivyo tu.
Eh, acha tu mwanangu.
Mwanangu umeona mkeka hapa huu? Sio poa mwanangu, yani umeona hapa ni ukitia tu, yani ukitia buku tu ni hela. Yaani jana timu 600,000, 669,600.
Ni mmoja.
Ndio ni hela niliokosa jana. Sio poa.
Huyo Ajax huyo amekufurisha hivi.
Si ndio huyo mjinga mjinga yule unamdhamini tena kuna shida. Ah, kwema kabisa, niambie dada.
Kwa leo jamani. Na biashara hapa.
Nini tena? Una biashara? Da, biashara gani?
Mia mia tu.
Biashara gani dada?
Na sambusa hapa.
Funua ndugu yangu tuangalie.
Mia mia tu.
Mia mia.
Eh.
Da. Hebu. Da. Kweli. Bei gani?
Mia mia tu kaka.
Hapo elfu basi umeona mwanangu? Umeona huyu, yani umeona hili jeshi ujue hili.
Sasa kaka, kumbuka mmeshika sambusa zangu hapa.
Ah, dada alikupa.
Kweli jamani.
Sasa dada yake huku sisi ndio tufanye mipango ya hela dada huku.
Hii sio nguo. Ukishashika hapa lazima ununue. Kwa sababu hii ni chakula.
Kwa hiyo
Hii ni chakula.
sasa sikiliza dada yake. Umeona sisi tumeangalia. Wewe umekuja mwenyewe umesimama hapa umetuambia bwana biashara yangu tumeangalia.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu sambusa zenyewe zimesinyaa. Zinaonekana sasa za mchana huu hizo.
Zimesinyaa. Zingekuwa zimesinyaa, usingezishikashika.
Au unazionaje? Nilikuwa nataka nipate uhakika sasa.
Unaona vipi?
Mimi nilikuwa nataka nipate uhakika.
Acheni dharau. Acheni dharau, hizo ni dharau. Nataka mnunue hizi nani biashara yangu.
Yaani sitoki hapa bila hizi hela nani zote nichukue.
Sasa dada yake nikwambie kitu, nisikilize basi kwanza. Ngoja nikwambie.
Yaani hapa sisikilizi chochote. Kaka, hebu acha hizo bwana.
Wewe unamuelewa wewe?
Vipi ndugu?
Fresh fresh. Ah, niambie bwana.
Vipi kaka kwema?
Yaani mshike biashara yangu kweli?
Kama kawa.
Na sasa sister.
Salama kwema.
Samani. Nimeona kuna kelele kwa napaki pikipiki kule. Sasa wana
Hiyo chuma yako. Sawa, uko vizuri mwanangu.
bwana vipi, kuna shida bwana sister?
Ndio, wameshikashika biashara yangu alafu wanaacha hivyo hivyo. Kweli jamani, hiyo ni kaa ni haki kweli? Alafu eti hawataki kunilipa kweli?
Kweli.
Bwana sisi hapa tuko zetu maskani hapa. Kama ulivyotukuta niko na ndugu yangu.
Yaani mshike biashara yangu alafu
Tuko katika mambo yetu, mambo ya nini? Mambo ya kubeti. Kapita sister hapo, bwana jamani nauza biashara zangu, tukamwambia bwana sikiza biashara gani? Akaweka beli hapa, mimi nikachukua nimeweka beli hapa. Kama unavyoona. Si unanielewa vizuri?
Vizuri.
Tukaangalia biashara gani katika kufanya hivi, tumeangalia sambusa. Ndugu yangu akaishika moja akaiangalia angalia. Sambusa zenyewe zimesinyaa, sio za yani unavyo sio za mida hii.
Ukiziangalia hizo za lini hizi?
Sasa sikilizeni. Umesikia? Kama mmefanya hivyo mmekosea. Kwani mmeshika sambusa ngapi hapo?
Sambusa moja tu kaka, moja tu kama moja.
hawajashika moja. Hawajashika moja. Yaani wanaangalia tu, wanashikashika tu kwa mikono kweli.
Moja dada.
Na hizi zote shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Eh.
Wa vipi hapo jamaa? 50 walipe.
Hata kama ni wewe utanunua 50,000 hiyo.
Kwa sababu sasa wamechezea.
Kwa mna shida.
Walipe 50,000. Wewe vipi wewe babu, umeshikashika biashara ya watu, lipe 50,000 hiyo hiyo.
Nyinyi mtakuwa mna shida, nyinyi mtakuwa mna shida. Mimi lengo langu haswa mpaka nafika hapa kuhakikisha hili jambo linaenda vizuri.
Hamna biashara hapa.
Ndio.
Lakini kitendo cha sister kuniambia shilingi 50,000 maana yake labda wana jambo lao.
Ndio itapokuwa hivyo hivyo. Sasa hizi sambusa ziko ngapi mpaka useme shilingi 50,000?
Kama wameshika huyu kashika moja, huyu kashika moja, sambusa shilingi 100 100. Si shilingi 200 hiyo?
Eh.
Ya 50,000 na ikojaje?
Ndio maana du kweli.
Mimi nataka 50,000 kwa sababu wamezishika. 50,000 nataka hapa.
Umeona kazi hiyo.
Sikilizeni. Hapa 50,000 hakuna. Hizo wewe utatoa 100, wewe utatoa 100. Hapa zoezi limekwisha. 50,000 hiyo labda kama mna jambo lenu mkatafuteni katika mazingira mengine.
Wasio na mambo yao huko wakataka kufanya, wakataka kwenda kulipa sio vyumba vyao huko, bwana wanadaiwa vyumba, maana watu kama hao ndio shida zao ndio hizo ujue. Wasio wanadaiwa.
Kaka, kaka,
Sasa sambusa hizi
Sambusa dada.
kaka,
kweli hizi.
Hapo dada.
mimi nataka unilipe hizo sambusa.
Ah. Bwana Edo, hebu sema wewe bwana.
Nataka unilipe
50,000
Oya, mimi
sambusa zangu.
sambusa hizi.
nishalimaliza hili.
Ah, basi poa mimi.
Mimi nataka sambusa.
Wewe uliogusa sambusa?
Mimi sijagusa sambusa, sambusa gusa huyo.
Ah, mmoja.
Moja.
Eh.
Mpeni shilingi 100 yake, hiyo 50,000
Moja tu
Hawajagusa hiyo 100.
mtajua wenyewe.
Mimi nataka
Umeona hiyo kazi? Fanya mpango hiyo mgeshi mia yake, sisi tujikataa, situweke kiwingu bwana.
Mpeni 100 yake, mpeni 100 yake.
Sambusa 50,000, 50,000 una. Yaani eti 50,000, 50,000.
Hela dada.
mimi sijui hiyo, mimi nataka hela.
Basi kama hataki sisi tujikatae babu. Achana nao na njaa zao.
Wewe una hela wewe bwege tu wewe.
Utajua mwenyewe babu.